Ni mbunge asiyetangazwa, lakini sijalalamika kuhusu mbunge aliyetangazwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?
Sasa wewe mfupi, njoo huku juu, njoo huku juu. Njoo juu juu juu. Huwezi kuja show Valentine afu ukashindwa kuongea mke wako.
Kwanza hongera kwa kupendeza mheshimiwa.
Asante sana ise mambo.
Safi sana.
Happy Valentine waandishi wa habari wote.
Happy Valentine to you.
Oh yeah man. Yeah.
Tunaona sasa hivi uko nje ya bunge. Je, labda tutarajie nini kutoka kwako, kwa sababu ulikuwa muda mrefu bungeni na ulifanya mengi, sasa hivi umetoka.
Niwaambie tu nawashukuru sana mashabiki wote, nawashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kunisupport, hawajaniacha peke yangu. Hadi nimekuwa Professor Jay, maana yake ni kwamba muda mrefu sana niko kwenye game wako na mimi, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru sana. Niko nje ya bunge sasa hizi, lakini najiandaa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya muziki. Najua walinimiss kama mimi nilivyowamiss. Kwa hiyo tuko pamoja sana na niwaambie tu kwamba muda sio mrefu I'm coming back.
Mwanzo tuliona wasanii wa Bongo Flava wanasema kwamba album hazilipi, album hazina mwitikio kihivo. Tutarajie nini kwako?
Watu watarajie tu kwamba huu ni mwaka ambao nimepumzika sana. Sikupumzika kiakili kuandika muziki, nimepumzika kwa sababu ya majukumu mengine niliyokuwa nayo. Nilikuwa naendelea kuandika, nilikuwa naendelea kufanya hivyo, lakini nilikuwa nakosa muda kuwepo kufanya kitu. Mwaka huu ni mwaka mwingine, mwaka wa mapinduzi, mwaka wa kufanya ukweli, kufanya muziki urudi kwenye mstari wake. Mimi ni muumini kabisa wa kuamini kwamba album ndo certificate ya mwanamuziki yoyote. Kwa hiyo
Tunataka tufahamu Mwanalizombe kwa hivi sasa inaendeleaje na hali ikoje?
Mwanalizombe iko Mikumi kwa sababu ya kuangalia vipaji vya Mikumi. Nilielezea changamoto zake kuwa na producer wa uhakika. Kama kuna producer huko out there, nyie kuna vyombo vya habari vingi sana hapa. Kama tutapata producer mzuri sana wa kuweza kwenda na mazingira ambayo yapo, tuko tayari pamoja nao. Vyombo vikubwa sana kuliko maproducer tunaowapata si. Kwa hiyo muda sio mrefu. Lakini hata baba niliyofanya na Stamina imetokana kwenye studio ya Mwanalizombe kule. Verse yangu mimi nimeingizia Mwanalizombe Mikumi, Stamina aliingizia hapa Tongwe Records kwa Bin Laden, sio? Kwa hiyo studio ina kiwango kama mlivyosikia, lakini tunahitaji maproducer wenye uwezo mkubwa zaidi, sio?
Kuna stori za kugombea urais wewe 2025. Hizi kwako zimekaaje?
Ndoto ni ndoto tu mzee. Unaweza ukaamka ukasema kesho nitakota makopo, kesho kingine. Mimi najiona mbali sana. Watu wananiuliza kama nitakuwa mbunge tena nigombee 2025. Ninahakikishia sifikirii ubunge tu peke yake. Sababu hata ubunge hapa niko nao. Watu wa Mikumi sasa hivi wana changamoto zao, wananipigia simu 100% na wanaamini kabisa mimi ni mwakilishi mzuri na ni sauti ya watu wa Mikumi. Ndoto yangu inaniambia kwamba lazima nifikirie mbali zaidi. Na niwaambie hata vijana wengine lazima ufikirie mbali sana. Nafikiria kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku zijazo.
Je, ni kipi labda umekiona mpaka ukaamua kuzungumza hiyo kauli yako?
Ni kujiamini tu na kuona kuna mapungufu mawili matatu ya kutengeneza Tanzania. Kuwa mbunge yenyewe ni mwakilishi mkubwa sana. Lakini kuwa rais pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu unatakiwa kufikiria vitu vya ndani na nje. Na rais ana wasaidizi wake. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Rais sio kila kitu kwenye nchi. Ana watu wasaidizi, ana washauri, ana watu wengine. Kwa hiyo yeyote anaweza kufanya. Ni washauri hata vijana. Kina Kabila walikuwa rais wa Kongo akiwa mdogo kama ambavyo vijana wengi. Ndio maana hujasikia kuna vurugu, hujasikia kuna lolote. Niliwaambia watu wangu wote kabisa ambao wananiamini na wananikubali, watu wa Mikumi. Mikumi ni kubwa zaidi kuliko sisi wengine wote na vitu vingine kama hivyo.
Na vitu kama hivi.
Hiyo sina comment. Sijui sijakuelewa kitu gani ambacho nataka mimi nikiseme na vitu vingine kama hivyo.
Okay, kuna kauli Roma alizungumza, alisema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanasahau mistari yao wakiwa jukwaani, na hili ilitokea kwenye moja la tamasha huko Dodoma, ilikuwa ni Serengeti Festival. Je, kama mheshimiwa na mkongwe kwenye hii game, una lipi la kuzungumza? Una comment gani juu ya hili?
Ninachokiona mimi kila siku napenda kurekebishwa sana. Kwa ukiniambia kitu kama Roma alichokisema kwangu ni right comment. Ni kitu ambacho kiko very positive. Kunikumbusha kwamba bwana ukienda kwenye show siku nyingine usisahau, ni kitu ambacho kila msanii anatakiwa akichukue. Ni kitu positive sana. Mimi sikuwepo huko Dodoma wala sikuiona hiyo show, lakini ukweli ni kwamba inasemekana kuna watu walisahau hizo mashairi na vitu vingine. Nimesimama na Roma asilimia zote kwa sababu mimi ni msanii ambaye nilikuwa nikisema kila siku wakongwe wanakosa nafasi, wakongwe wanashindwa kuheshimiwa, wakongwe wanafanya vitu vingine ambavyo hawajapewa nafasi hizo kama hizo. So namkubali Roma kwa sababu ameamua kusema ukweli, na ule ni ushauri tu, wala no hard feelings na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo niko naye na nakubali, na ni kwamba pamoja na kuambia wakongwe kwamba tunahitaji Nafasi, ukipewa nafasi itumie ipasavyo. Mfano kama leo unaona Lady Jaydee ni mkongwe, ana perform kwenye show ya 200,000 kwa mtu mmoja, lakini milioni 2 kwa meza yenye watu 10. Hiko ni kitu kikubwa sana, ni achievement kubwa sana. Watu wana uwezo. Sasa ukienda hadi unasahau mashairi, Lady Jaydee anaimbaje hapo na live band? Na unaweza kuniona profesa juu ya jukwaa hapo, kwa sababu muda wote tunajua nawabatiza watu kama Yohana kwa Galatia, wa Efeso na wa Korinto. Man, I'm in. You know what I mean?
Umeonekana kupania sana raundi hii mpaka ukapewa majina mapya labda underground, underground mzee. Hii inaonekana vipi?
Na si panii, yani nina nafasi tu. I'm excited. Na ndio maana mnaona matukio kama lazima niwepo. Nipo na nitasupport na niko kwenye muziki muda mrefu. Nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kwa sababu nina nafasi ya kufanya muziki. Kwa hiyo tuna mambo mengi kwa sababu tangu tumesimama tumekaa pembeni kwenye game muda mwingi tumeshindwa kupata hizi nafasi za kufanya. Kwa hiyo napotaka kutoa ngoma kuanzia kesho kutwa, ngoma yangu inakuja kesho kutwa. Watu wategemee kwamba kuna vitu vya kunyoosha game ikae salama, ikae vizuri, bila kiki, bila kitu kingine.
Imekaa ki Valentine sana.
Tumeona sasa hivi Profesa,
Hakuna Valentine brother, nasubiri Valentine yenu na mapenzi. Nampenda mke wangu huyu hapa, mami. Mami.
Mambo ya Valentine tumeona sasa
Ndio maana simwache mami, lakini ukweli ni kwamba yanayofuata na mitikasi inayofuata sasa hizi itakuwa inahusu strictly hip hop na kubadilisha game kukaa kwenye kiwango cha juu.
Okay, tumeona wasanii wengi sasa hivi wanaimba nyimbo za mapenzi, nyimbo za kuelimisha tumekuwa tumezisahau kidogo. Una lipi la kuzungumza mheshimiwa?
Ndio maana nasema tunakuja kuwafundisha. Malizeni Valentine, kwa sababu ukisema mapenzi yacho afu Valentine unaweza kukuta unapigwa mawe mengi, unakwepa kwepa na vitu vingine kama hivyo. Tuache Valentine imalizike.
Okay.
Sio? Lakini kitu kikubwa ni kwamba sikatazi watu kuimba mapenzi, nakataza watu kuimba mambo ya ndani yasiyofaa, yale ambayo yanakuwa yanaleta mtaharuki kwenye na ni taharuki kwenye jamii.
Sawa sawa.
Yale matusi na vitu vingine vya ndani vya kitandani vile sio vitu vizuri sana kuvisema kwa kipindi kama hiki.
Okay.
Kwa sababu kizazi hiki kinabadilika na watoto wetu wana claim vitu ambavyo vitakuwa vigumu sana kwetu. Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako mheshimiwa.
Asanteni sana ba Mungu awabariki sana. Happy Valentine kwa waandishi wa habari wote Tanzania. Tunawapenda kwa sababu mnapasha habari. Siwezi kuwa Professor Jay bila waandishi wa habari na mashabiki wangu, asanteni sana. Professor Jay is coming back. Waambieni jamaa bwana wa subscribe YouTube channel Professor Jay. Wametulinga.
Asante sana.
Na mimi niko kwenye Valentine baby. Hey, hello. Ni mbunge asiyetangazwa, lakini sijalalamika kuhusu mbunge aliyetangazwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvumo mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.